Mimi hamna kitu ambacho natamani kwenye maisha yangu kuona mtu ambaye tunafanya naye kazi anakuwa success, yani anakuwa anaendelea kwenye kitu ambacho anakifanya. Ndio maana mimi ni mtu wa kwanza ambaye huwa naunga mkono kampuni inaposema tuende kuonana na mafundi, sio, unanielewa? Kwa sababu mimi natamani watu ambao tunafanya nao kazi wapige hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Huenda hatua zenu zisifanane, lakini lazima tutengeneze misingi ambayo inaweza kuwasaidia watu wakapiga hatua, si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, mimi natamani washauri kama mafundi. Kitu cha kwanza, mimi naamini kwa Bukoba sio jambo geni, ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wenu. Kama fundi lazima utengeneze mazingira ambayo yatakufanya watu wakurevo. Unajua wabongo tuna tabia moja, tunakurevo kulingana na unavyojipackage, si ndio? Kwa hiyo mimi natamani mafundi wote niwaachie elimu moja tu, package ni muhimu kwa kila mtu. Mfano kama wewe labda mtu amekuita bana, nina site yangu hapa, nataka nikupe kazi. The way utakavyoenda kwa huyo mtu ndio anavyokupangia bei. Siwezi nikakupa hela sawa na mtu aliyekuja kwa mguu, aliyekuja kwa baskeli na aliyekuja kwa bodaboda. Kwa hiyo ninapozungumzia kujipackage na maisha kama fundi, sisi Magic Builders International ndio maana kila mwaka tunakuja kutoa semina. Sio tu kwenye kutumia bidhaa peke yake. Tunatamani hata fundi ambaye tumefanya naye kazi, ametumia bidhaa zetu, awe success, enjoy kitu anachokifanya. Sio, ushanielewa? Tengeneza mazingira. Ndio maana Magic wanapambana kwa kutanisha si na VETA, mpate vyeti. Kile cheti kinakusaidia wewe kuongeza value kwenye kitu ambacho unakifanyaje? Unakifanya. Tunatakiwa kujipackage. Kwa hiyo kama fundi ukitoka hapa jua kabisa napoenda kuonana na mtu cha kwanza, labda nina appointment kesho naenda kuonana na tajiri kwa ajili ya kunipa kazi. Kuna vitu napunguza bana, nisiende nimelewa. Ushanielewa? Sitaki kwenda nimelewa. Inatakiwa leo nipige maji ninukie, leo nipige kiatu, leo nipendeze. Ukifika pale kwanza yeye mwenyewe akikuona tunajua kwenye hela yake ndio hela nauli. Huyu hapandi baiskeli. Ushanielewa? Kwa yes, hebu pigeni makofi kidogo. Kwa hiyo the way unavyojipackage ndio mtu anavyokuvaa. Kwa hiyo tunatamani siku nyingine tukirudi tukute mafundi wana enjoy matumizi ya bidhaa zetu, lakini kwenye matumizi ya bidhaa zetu ana enjoy kazi anayoifanya. Sio, unaelewa? Ni ngumu sana kukutana na kampuni ambayo unakutana na mtengenezaji wa bidhaa face to face. Lakini Magic Builders ni kampuni ambayo mkurugenzi wa kampuni anafunga safari, anakuja mkoani kukutana na watu wanaotumia bidhaa zao. Kwa nini asiende kutafuta watu wa masaiti matajiri wanaojenga? Akaona hapana, sisi inabidi tuwatafute mafundi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo nyie ni watu muhimu sana. Lazima ujitambue kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwenye tasnia ya ujenzi nchini Tanzania. Sisi tunaelewana? Baada ya kusema hiyo, mimi niwapongeze sana. Mungu akipenda tukutane mwakani. Naamini nikirudi nakuta mmefanyia kazi na mmebadilika, si ndio? Basi mimi napongeza sana na asanteni sana. Hello? Inakuwaje? Ngoja usogee kubwa kwanza. Nipo kwenye semina ya Magic Builders. Unaona? Ulitaka uongee? Pia kuna madem Steve.
Unidanganya wewe.
Watu wanakutaka, si kwa nini? Yaani unajua hata wewe mjinga. Na hapa namba zako.
Sana. Mna cheche 5,000 mkate 500 500. Shukrani sana. Na huyo alipata?
Watu tunaheshimu nchi hii kama walinzi. Kwa sababu kwanza sisi ndo tunaona ni walinzi, ila wao wanajiona ni makamanda. Na kila mlinzi Tanzania ana historia yake. Utasikia mimi chupu chupu niingie JW Ruvu pale. Niko na baba mkubwa wangu mmoja amenitengenezea mazingira fresh. Siku naambiwa nikasaini, baba mkubwa kafariki na ajali pale Ruvu darajani pale.
Sema bado nipo kwenye system, si unaona hata nani hizi nani? Na umeona hata ifimbo hii? Uwezi ukapewa bila ufikie kiwango fulani. Mimi sinapiga na judo pia na karate. Utaonea huruma walinzi Tanzania mchana, usiku kakesha. Mchana sasa muda wote analala hivi. Alafu halali kawaida wanalala hivi, alafu anaangalia juu mdomo upo wazi. Hadi anajishtua kuna muda. Alafu anashtuka hivi. Nani huyo? Tayari amechanganyikiwa. Sijui umenipata vizuri. Alafu sasa walinzi na mbu ni kama Tom na Jerry. Yaani kuna muda anapiga story kabisa utasikia alafu wewe kila siku nakuna hivi. Ah, bahati yako umekimbia utarudi tu. Kama Tom na Jerry vile. Usiombe mlinzi agundue jirani ndo ana pesa kuliko bosi wake. Shobo zinaanziaga hapo. Jirani anarudi na gari lake pale getini, unasikia ah, mkubwa. Hivi jana usiku ukuwepo eh? Anasema okay, kuna vijana fulani niliona hapo na mendea mendea hapa nikapiga tochi usoni. Wote wamekimbia juu kule kwenye migomba kule. Unabisha muulize Ibrahim lazima ajibu. Kwa hiyo sio na wasiwasi, ukiwa na safari zako zile unaenda Japani, sio Argentina, Morocco, Shekilango, mimi nipo hapa naangalia. Umeona vizuri? Haina shida, haina shida. Sina mimi na training. Sawa sawa. Na hakuna kitu wanachukia walinzi kama pale nyumbani aje mdogo wake bosi afu ajifanye yeye ndo bosi mwenyewe yani. Hajakaa vizuri kachukua gari la tajiri, kaondoka mara kidogo tu karudi maoni kibao pompo Gerard. Basi pale walinzi walikuwa hey! Nakuja. Wanachukia kinoma. Na kazi ya mlinzi ni kumuimpress bosi wake. Bosi aenjoy aone kama ana mtu pale. Basi akisikia tu kama bosi anakuja huko labda chini au anatembea hivi, lazima ajifanye alikuwa busy. Anapiga push up hivi. Na akipiga push up hanzi moja utasikia 304, 305, 306. Bosi akija sema hapa nina mtu. Kwanza yupo ya tatu. Walinzi wa bongo. Mnapata vizuri. Alafu sasa bosi akitaka kutoka, akishafunguliwa geti hivi, gari aliachwa liondoke moja kwa moja, linakimbiliwa gari la tajiri. Analikimbilia pale kwenye kioo chake, tajiri dakika moja. Bosi anashusha kioo pale, naambia Gerard, inaomba posho hapo. Alafu hiyo posho haiombwi direct, unazunguka. Unasikia ah, bosi hii nani tochi imeishiwa betri, bosi katoa 10,000 hapo hapo, hajaongea sana. Gerard anasema ah, mbona ile imetoka kiwepesi hivi, ngoja niombe kingine. Alafu samani tajiri, najua una mambo mengi. Ukinilipia tu nani DStv 27,500 bomba ile, mimi naangalia World Cup safi kabisa. Si nimefika nani round of 32, nani World Cup. Ndugu zetu wale ng'ang'ana South Africa wanacheza na Canada, Netherlands na Morocco, Brazil, Japani, Argentina hajacheza hapo eh. Portugal hajacheza hapo. Round of 32 DStv nilipia bomba 27,500 mimi naangalia, sikusumbui tena. Ah, basi sasa jioni haina noma tajiri. Papa anaondoka. Mabosi hatari. Alafu kama wewe ni demu wa tajiri usije ukamletea dharau huyu mlinzi. Kwa sababu ana siri nyingi hajai kuziongea tu. Umemletea dharau zako pale anakuambia afu utaniambia nini wewe kinuka mkojo? Mimi na Rashid, yani siku ya YouTube bosi, mimi na Rashid tumeanza kuishi Magomeni Kota pale. Alikuwa na demu anaitwa Faraja. Tumehamia Sinza mapambano, kapambana pale ndo kaja kujenga huku Goba mti pesa. Na ule mti nimepanda mimi akatia tu pesa pale juu, utaniambia nini wewe? Na kasha kuta mademu wengi akapita nao Maimartha umjue wewe, Jessica, Janeti, kuna mmoja hivi ana nani kishindu cha hivi anaitwa nani Amina. Wote kuna muda alikuwa na mademu wawili, wewe mmoja utamtosha nani? Kuna vitu nikiongea mimi hapa mtaachana hata leo usiku leo. Utaniambia nini wewe? Wana siri. Fanya vyote ila usije ukadharau mlinzi yule wa ofisi ya umma yule. Usije ukajaribu. Amekaa zake pale nje, wewe umepita tu umeingia maofisini huko, sijui umekwama kitu gani umerudi. Ah, samani brother akwambia. Mimi si salamu, ingia ndani. Ongea na wasomi wenzako mambo ya forced labor. Ingia, usije ukadharau kabisa yani. Alafu mimi naonea sana huruma wale walinzi wa shule zile za nani zile za English medium, mabasi ya njano yale. Kwanza hawaitwagi walinzi, wanaitwa uncle. Vitoto vile uncle, uncle. Alafu wao hawajui Kiingereza. Wao sana sana mambo mawili tu, kuitikia na kucheka. Uncle, can you do this?
God have mercy upon us.
Akiona elewi zaidi anacheka. Alafu dogo comedy sana, sio comedy, mjibu mtoto. Unasikia Lameki, mjibu mtoto. Wao ni cheka tu wao.